Baby, usinifikirie vibaya basi. Mimi mbona nakupenda sana. Nakuomba usiwe hivyo.
Adam, mimi sio mtoto mdogo. Yeye unakoza kunidanganya danganya tu kama unadanganya vifaranga vya kuku. Hapana, mimi siwezi tena maisha, nimechoka.
Unatakaje sasa? Na kwa nini unakosa subira?
Sitaki. Na hiyo subira kama vipi iwe mwisho leo. Nifungashe virago vyangu niende kwetu. Maana sasa hivi ni miaka 4 Adam, miaka 4. Mimi nishachoka kudanganya ndugu zangu kila siku.
Shikamoo baba. Salama. Najiandaa kuja huko. Nakuja na mwenzangu kumtambulisha rasmi. Sawa, baadaye basi. Nenda kajiandae tuondoke.
Baby, mbona umeamua kupaki nje jamani?
Ah, yeah, nimeamua tu. Alafu baby, unajua leo ni siku special sana kwetu eh? Ya mimi kwenda kukutambulisha kwetu. Hivyo basi, naomba uende ukajiandae tuelekee kwetu.
Ndio haraka haraka hivyo jamani, mpenzi wangu.
Baby, mimi hapa ndani mpitaji tu. Safari nataka nikiwa ninarudi chuo niwe nimeshamalizana na wewe kila kitu. Yaani kiufupi umeshakuwa mke wangu wa ndoa, yani harari yangu mimi.
Baby jamani, lakini ndoa za ghafla hivyo.
Baby, tupo na miezi 8 sasa. Kwa hiyo sioni eti kama kuna uharaka kihivyo. Yaani unachoomba mimi ukajiandae, twende nikupeleke kwetu, baba yangu akajue kama nina mke mzuri sana anaitwa Mina.
Sawa my love, mimi nani nibisha. Naomba dakika 20 nikajiandae.
Dakika 20 kweli mpenzi wangu?
Ndio. Mimi wa kike bana.
Chapu basi.
Sawa.
Haya, safari ya wapi mwanangu?
Yaani baba ushaanza. Sasa maswali gani unaniuliza?
Hujajibu swali. Safari ya wapi saizi asubuhi asubuhi?
Sawa. Naenda kwenye mishi zangu.
Hivi wewe? Kwa hata kama imetokea umeolewa ndio utakavyokuwa unaishi hivi? Eh?
Sasa baba, ushasema nikija kuolewa. Sijaolewa bado. Hapo nitakapokuja kuolewa ndio utaona nakaa humu ndani.
Sasa sikia. Leo ni siku muhimu sana humu ndani. Kaka zako wote wanakuja kutambulisha wake zao hapa. Sawa? Kuhakikisha unakaa hapa kwa ajili ya kuandaa baadhi ya mahitaji. Si tumeelewana?
Yaani baba unanikosea sana. Sasa muda wote tupo humu ndani.
Haujaniambia mapema. Sasa hivi tena unaniambia sijui kaka Damu, sijui kaka Dafa anakuja hapa. Yaani wewe mzee unanikosea sana. Sijui upoje muda mwingine.
Salito, sitaki kubishana na wewe. Sio, unanielewa? Sitaki kubishana na wewe. Rudi ndani utulie na uanze kuandaa baadhi ya vitu. Mimi sitaki hizi aibu ndogo ndogo zile zinikute mimi ndani kwangu, sawa? Haya, rudi kule. Na kitu kingine, hakikisha na wewe mwakani unatafuta mume uolewe.
Ni hapo Mungu atakaponijalia ndo nitaolewa. Kuolewa mzee sijui upoje yani.
Ah, karibuni. Ah, karibu sana.
Asante.
Karibu mama pita. Karibuni sana.
Asante sana zako.
Ah, leo nina furaha sana jamani. Maana Dafa naye soon ataingia hapa. Kaamua naye kufuata nyayo zako.
Na yeye anakuletea mkweo leo?
Ndio. Ah, japokuwa yeye hajajua kama wewe umeniletea mkwe wangu hapa.
Bora lakini naona ameshakuwa sasa.
Ah, acha tuone. Maana yule bwana yule mpaka akishaingia hapa ndo utaamini. So unajua tena mdogo wako.
Mm.
Karibu sana mpenzi wangu. Hapa ndo nyumbani. Yaani kwetu kabisa. Kwa hiyo karibu sana ukweni.
Ah, baby jamani. Yaani hata ndani hatujaingia tayari ushaanza kunitambulisha.
Ako ni kaintro tu baby. Okay, twende ndani basi.
Sawa. Lakini baby, hata kama yaani kwenu ndo hivi.
Unajua hapa tunaishi bila mama eh?
Lakini si uliniambia kuna dadako
Yaani yule dada yangu ni chenga, yaani ni kichwa mpira, yaani ni ndimu kabisa.
kwamba muda wowote kinachechuka.
Ah, wewe acha tu.
Ah, karibu sana. Dafa, karibu. Karibu, karibu.
Karibuni sana.
Asante.
Asante baba. Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Karibuni sana.
Samahani baba, toilet ni wapi?
Baba, usijali. Naweza kumwelekeza mimi. I hope ndo shemeji yangu.
Ndo mwenyewe.
Adamu, nipo ndani kuna shughuli na namalizia mara moja. Karibu sana mama.
Hivi mbona nyie wanawake ni waongo sana? Ona sasa ulichokuwa unataka kukifanya. Yaani Adamu ni kaka yangu na unaishi naye, lakini mimi uliniambia unaishi kwenu. Leo Mungu kakuumbua mshenzi wa tabia wewe.
Hivi wewe mwenyewe hukuwa mwazi kwangu. Ulishia kuniambia kama una mpenzi. Sasa nashangaa hapa unacholalamika ni nini?
Ninachokulaumu sababu wewe sio mwaminifu Lex. Ona aibu uliotaka kuileta katika familia yangu.
Aibu gani? Kwanza hapa mimi naona mimi na wewe wote wakosaji.
Hiki ulichokifanya kitaenda kukukosti my dear.
Sikiza nikwambie wewe. Mimi hunitishi kwa chochote. Fanya hicho unachotaka kukifanya, alafu utaona hichi kichaa changu kinaamkaga na kulala wapi. Sasa wewe nenda kafanya.
Sasa nataka nichukue soda hapa. Maana unajua tena dada yako naye kazi zimemzidia.
Sawa basi utaongezea na hii.
Yeah. Sasa hivi tu narudi.
Sawa.
Unaniumiza damu jamani.
Mwanamke mshenzi na kahaba. Unataka kufanya nini?
Adamu, wewe uliniambia kuona mke wako, eh? Ina maana wewe ulitaka mimi nikae tu hivi hivi bila mume, si ndio? Ili hali unajua kabisa huwezi kunioa.
Na kwa nini kuniambia kama una mpenzi?
Akili kichwani mwako.
Usinijibu unavyojisikia. Takuzibua.
Baba, utakuja kuniua wewe. Utakuja kuniua wewe.
Unafanya nini sasa? Ushamaliza kupika?
Yaani baba, yajayo yanafurahisha.
Umeshaanza umbea wako kama kawaida yako, sio?
Wewe niite mbea hivyo hivyo, ila muda mchache ujao ndio utajua kwamba mimi ni mbea au la.
Sasa jamani. Niko hapo mwenyewe.
Open vipi?
Za baridi eh? Open. Anakuchukulieni saizi hapa. Haya mama mengi.
Asante.
Dafa na shemeji yake wako wapi? Ni muda sasa.
Sasa mimi nashangaa muda mrefu. Toreti gani muda wote?
Kaka, wala usipate shida. Wewe zunguka kule nyuma utawaona.
Tumetumia muda mwingi sana. Please, naomba turudi ndani.
Nakutamani Dafa. Naomba tuonane tena kwa mara ya mwisho.
Sawa. Nitajua nini nafanya kwa mara ya mwisho. Nitakupa kodi. Sawa.
Okay.
Naona mnapiga story wenyewe. Wakati hata utambulisho bado sijatoa. Vipi, mnafahamiana? Sinauliza jamaa.
Shemu alikuwa ananiuliza kabila letu.
Inatosha Dafa. Tena ndani.
Jamani, tunatoka mbali watu. Ndugu yako Dafa kipindi hicho. Nusu nikakaa kistaarabu kabisa nakula mtu hapo.
Kwa kweli hata mwenyewe naona hizo.
Dafa anakula amekunja kabisa ndugu yake vizuri.
Wakati zamani ilikuwa mpaka mshikane bakora.
Mpaka mpigane. Dafa ndo anakula kwa kusukumana. Mama yako alikuwa anamtetea.
Baba una stori za uongo wewe.
Unaona mengine nalo na ubishi. Hapa tu kwenye kuandaa chakula tumevutana. Mimi dadako atabadilika lini?
Hivi blaza damu, siku hizi umeacha kuogopa nyoka?
Jamani, bora wewe anayeogopa nyoka. Bora hapo mtu anayeogopa nyoka.
Kuna
Kuna mtu hapa akiona mende.
Huyo bila kumtaja nishamjua.
Mama kuleni jamani, kuleni.
Lex, umefanya kitu cha kijinga sana. Alafu kumbuka hapa ni ukweni. Siwezi kufanya hivyo unavyotaka.
Kwani hapa kuna shida gani? Watu wote wamelala humu ndani. Tunaweza tukafanya mambo yetu. Afu kumbuka huu ndo wakati wa mwisho tulionao mimi nawe Dafa.
Sijapenda kabisa ulichokifanya. Na ukumbuke hii ni hatari ujue.
Hakuna mtu ambaye atajua kitu chochote. Hata wakiamka sasa hivi. Unaogopa nini?
Okay. Relax. Mtoto wa kiume acha uoga. Relax. Vua.
We, hicho unachoniambia mbona akiingia akilini?
Yaani kwa kweli mimi sitaki uwakubalie. Yaani hawa watatuletea matatizo humu ndani. Shauri yako. Mimi simo.
Hawa watoto mbona wanachanganyana hivyo? Yaani wanavurugana mchana wote huu.
Baba, mimi ni mtu mzima. Ninajua baya na zuri. Yaani ninavyokuambia hivi naomba uniamini. Yaani nimemshuhudia kwa macho yangu. Mke wa kaka Adamu yupo na kaka Dafa chumbani. Na kaka Adamu nimemwona na Mina. Yaani baba, hapa kuna vitu haviko sawa.
Sasa sikiliza. Wewe nenda kaendelee kuandaa chakula. Sawa? Halafu sasa nitakachokifanya mimi, tukishamaliza kula pale, nafukuza wote. Wote nafukuza pale.
Ndio.
Mwanamke una aibu wewe. Hivi unasubutu kabisa kufanya ujinga humu ndani kweli? Eh? Hivi umezaliwa kweli na binadamu? Umezaliwa na mwanamke kabisa? Au umejambwa tu wewe? Alafu wewe Dafa, unathubutuje kufanya ujinga ndani ya hichi chumba? Haya sasa ndo kwa mfano sasa kakako kakuona na huyo ni shemeji yako. Utafanyaje? Nini kitaendelea hapo?
Nisamehe tu babangu, nisamehe.
Hivi hizo samani zenu zinasaidia nini hapa? Eh?
Sasa naomba mnisikilize. Humu ndani hamtoki mpaka kieleweke. Sisi tunasikilizana vizuri? Umeelewa? Alafu wewe ile dawa uliowekea wenzako kule, sijui hata ulikuwa unamaanisha nini. Baba, wasipoamka wewe, wasipoamka jela inakuita. Jela inakuita. Sarafina mwana. Hawa mimi ninao leo hawa. Ninao hawa leo. Mpaka asubuhi kukicha kieleweke.
Baba naomba nisamehe. Baba nisamehe.
Kelele. Kelele. Kimya. Huu ujinga wenu huko. Pelekeni kule. Mimi wewe binti. Baba, tafadhali baba. Hivi wewe kwa kweli nimeitia aibu kubwa sana familia yangu na dosari ya hali ya juu. Jamani, hii ni aibu gani? Eh? Naulizeni nyinyi. Sasa mnisikilize. Leo nataka kila kitu kiwekwe wazi. Tumeelewana? Na nitamuuliza mtu mmoja baada ya mwingine swali langu ajibu. Kwa sababu nyinyi hapo wote nyinyi ni wakosaji, wote nyinyi mmekosea. Na mmenifedhehesha kweli kweli mimi. Na mwanamke mzuri kabisa wewe. Ilikuwaje tena ukaenda kuwa na mahusiano na mimi? Hivi nilivyokuuliza ina maana hujanielewa au ni dharau hizo? Eh? Eh? Mmesahau kazi yangu, si ndio? Sasa nisikilizeni. Nitamtia mtu mikanda mmoja baada ya mwingine bila kujali wewe ni nani, unafanya nini na imekuwaje na imekuwa vipi. Si mnajifanya msikii, si ndio? Sawa. Hapana. Tuendelee tu. Endeleeni tu kunyamaza kimya hivyo. Si nyinyi mmekuwa wanaume na nyinyi siku hizi.
Ni tamaa tu za kibinadamu na za kiume. Hata hivyo, mimi nilishamwambia Mina kwamba na mpenzi.
Wewe Mina, ni kweli alikuambia kwamba ana mchumba wake?
Ndio baba aliniambia kuwa na mpenzi wake. Ndio maana mimi nikaamua kutafuta mpenzi wangu kwa sababu niliona kabisa hakuna future.
Ah. Sasa nimeelewa utetezi wako vizuri sana. Una maana kwamba wewe ulikuwa unatetea penzi lako, si ndio? Ulikuwa unatetea mume wako ambaye wewe umetarajia kuwa awe future kwenye maisha yako, si ndio mama? Lakini sasa mwanangu, hapa huyu mwanaume ambaye umempata sio mwanaume mwaminifu, sio mwanaume wa kweli kabisa. Umekosea, haupo sahihi. Na mimi kama baba siko radhi kuibariki hiyo ndoa yenu hata siku hii. Sasa nakuomba mwanangu, utoke utupishe kwenye hichi kikao. Nataka nimalizie mimi hizi kesi zingine ziishe. Wewe kikao hicho kikufai tena. Haya.
Dafa, nitaambia nini mimi wazazi wangu sasa? Angalia jinsi ulivyonipotezea muda. Lakini sawa, mimi namwachia Mungu. Asante.
Haya. Na wewe vipi hapa? Nini kimekuleta hapa? Hebu wewe toka, toka, toka. Toka nje mimi nimalizie kesi zangu hapa.
Lakini baba, Mimi pia si mwanafamilia wa hapa ndani.
Kwa hiyo sasa kama mwanafamilia nitakularua na mkanda wewe. Jamani, na wewe mkwe wangu, nini kilichokufanya mpaka wewe ukaanza kufanya mambo ya kipumbavu na kati unajua kabisa wewe muda si mrefu unakwenda kuwa mke wa mtu, unaenda kufunga ndoa na mtu? Nini kilichokufanya unaenda kufanya vitu vya kipumbavu tena?
Baba, mimi hapa ninampenda sana mume wangu. Lakini yeye shida kana ananipa mia ahadi hazitimii. Mimi nikaona ananipotezea muda wangu.
Sawa. Hizo sababu zako unazonipa mimi au maelezo hayanipi ushawishi na hayana mashiko kabisa kwenye akili yangu. Na maelezo naona unayatoa hayo ni kama alivyokuwa anatoa mwenzako mimi wakati yuko hapa. Yeah, hayana tofauti yoyote. Si unanielewa? Sawa. Sasa akili yangu nikiiuliza naona kabisa inaniambia kwamba wewe ni mdangaji na wewe kama wadangaji wengine hapa duniani.
Ha! Baba!
Baba, unamhitaji mwanamke wangu mdangaji?
Unasema nini hapa?
Basi basi basi.
Ah, nakuuliza unasemaje?
Basi nini sasa?
Wewe mimi ndo jaji wa kesi zote hapa. Wewe unanyanyua mdomo unaongea nini?
Basi.
Binti, mimi naona kabisa wewe umepoteza bahati ya mimi kuwa mkwe wako. Kwa hiyo mwanangu, nikushauri tunaomba uondoke uende. Sawa? Mimi siko radhi kukuona wewe uko na mwanangu hapa, mnaishi wote kwamba wewe ndo mke wake. Alafu mkanipa mimi pressure kila siku nikawa ni mtu wa mapresha mapresha mapresha. Siko tayari kabisa. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, inuka taratibu hapo tu uondoke utupishe. Mama, fanya tu hivyo.
Umalaya tu. Yaani baba mkwe kama babangu anefaa katika hii dunia.
Haya na nyinyi vidume vyangu jamani. Watoto wangu wapendwa. Kwa hiyo mmeamua kuendelea kuniletea heka heka humu ndani na kunipa shida na vituko ambavyo lengo lenu mimi nizeeke haraka, si ndio?
Kiukweli baba, leo umenisikitisha sana. Kwa hiyo wewe unataka sisi tuendelee kuishi kama unavyoishi wewe? Mabachela, sio?
Adamu. Kwa hiyo umeamua kunitusi, si ndio? Umeamua kunitukana. Au maana yako ni nini?
Mzazi mwenye hekima huwa anamwombea mtoto wake heri ili mambo yake yanyooke huko nyuma. Tofauti kwako baba, wewe unatuambia sisi mabaya. Kwa hiyo mwisho wa siku badala ya kurekebisha umekuja kubomoa kabisa.
Yaani hicho unachokiongea kaka ni kweli kabisa. Baba, ulitakiwa usuluhishe, sababu sikutegemea kabisa kama ungefanya hivi. Na ukiangalia mimi Lexi nilikuwa simjui kama ni mpenzi wa kaka yangu.
Katika hili baba umekosea sana. Na mimi wala sitokaa kimya. Naenda kumwambia shangazi.
Wewe mwite mwenzio, mwite mwenzio kule. Mwite mwenzako kwanza.
Kiukweli hapo umeyakanyaga. Yaani kiukweli mimi sipo tena upande huo. Nimeungana na Blaza Adamu.
Unajua lakini shangazi yako alivyo. Akiingia humu ndani balaa na matimbwili mengine yataibuka. Mwite mwenzako bwana wewe.
Yaani baba umeyakoroga. Yaani hapa balaa ndio limerudi upya hapa ndani.